Ya Warioba tulitoa maoni, ni sisi wananchi. Unajua nini kilikwamisha mchakato ule mpaka leo hatujaupata katiba? Kwa sababu tulikuwa tumefika hatua ya mwisho. Bunge limekaa, tumefika hatua ya mwisho. Nini kilikwamisha? Sababu la kukwama ni nini? Tunasema bajeti pale ilikuwa imeshakamilika mchakato wake wote mpaka kwenda kwenye kura la maoni kuamua kuhusu katiba mpya. Bajeti ilikuwepo, ilienda wapi?
Huu ni wananchi, hii ni maisha ya watu, kwa sababu hata vyama vya upinzani vimeandikwa humu kila kitu, kwa sababu hiki kinataka weledi, sio kukurupuka tu, sio kuamua tu tupanda kwenye jukwaa ukasema katiba mpya naitaka leo alafu ikatolewa.
Kwa mujibu wa hotuba,
Leo tunapozungumza mafisadi kwenye nchi hii, atakubaliana na mimi kwamba hatuoni hatua stahiki za mafisadi. Tunaona wakitajwa kwamba kuna mafisadi, lakini wanachukuliwa hatua gani kwa mujibu wa katiba yetu? Hatuoni.
Kwa sababu unapokuwa mtu unasema tu, unajua toa evidence basi, toa evidence kwamba sheria hii au iko hivi, hii iko hivi.
Maana yake rais akisema fanya, wakafanya. Sasa tunataka kuondoka huko, tutengeneze kitu ambacho tutakuwa na police service. Nasema hivi kwa sababu mimi mapolisi nao wazungumza, kuna kaka zangu, kuna wadogo zangu, kuna watoto wangu wako mle ndani ya jeshi la polisi. Leo zinapotokea ya kutokea kwenye nchi yetu, polisi wanalaumiwa sana. Sasa mimi baba wa mtoto ambaye ni polisi na mimi nimlaumu nani?
kama mnakiri kwamba katiba ni kitu cha muhimu na mpaka mnakiandika kwenye ilani, maana yake ni kitu cha muhimu sana. Ni nini kinachelewesha mchakato huu kwamba sasa lazima, kinachochelewesha ni nini?
Hamna kitu kinachochelewesha, ndugu mtangazaji, ni kwamba ukiona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ameshaweka kwenye ilani.
Ndio.
Unajua maandishi ni jambo ambalo lina power sana, maandishi. Kwa sababu tayari imeshawekwa kwenye ilani, ni swala la subira.
Maanisha ni
Amani itawale katika nchi hii.
Rais akubali tutengeneze katiba ili anapoondoka mama habaki na historia kwamba tulikuwa na rais mama Tanzania alituachia kitu fulani ambacho Watanzania wote wanakifurahia.
Wananchi 80% walisema hatutaki vyama vingi.
sawa.
Lakini kwa weledi wa CCM, kwa weledi wa marais wanaoongoza CCM wakasema hapana, ingawa wachache huwa hawapewi kura kwa sababu 80% kwa 20 ni mbali sana, ni mbali sana.
Mbali sana, mbali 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 sana.
Lakini sasa kwa weledi wa CCM ilivyosimamia ikasema waliosema 20% wapewe.
Ndio.
Lakini pia tunawaangalia polisi ambao kimsingi polisi ni walinda usalama wa nchi yetu. Wale ilitakiwa tuwe karibu nao, vyama vyote tuwe karibu nao, kisiwepo chama cha kuwachungulia kwa mbali, kuwaogopa. Wale ni nimesema hapa ni ndugu zetu.
Mpenzi mtazamaji wa Alama Global, bila shaka wiki iliyopita ulimsikia kiongozi wa UVCCM wilaya ya Momba, katibu ndugu Thomas Warioba. Thomas Warioba alisikika akisema ajenda ya katiba mpya sio mada ya Chadema bali ni mali ya CCM. Wao ndio waasisi na waanzilishi wa ajenda hii. Sasa likaibua maswali mengi sana huko mitandaoni na mambo mengi sana kwa watu wengi, wakaendelea kutuuliza wana Chadema na wana CCM na watu gani, tukawa hatuna majibu. Leo sisi kama Alama Global tukaona tusile uhondo peke yetu, cha kufanya tuwaalike hawa watu kwanza, tumwalike aweze kudadavua kwa kina kiundani kwa nini alisema kwamba ni mali au ni ajenda ya CCM na ipo kwenye ilani ya chama chao, lakini tumwalike na kiongozi wa Chadema aseme kwa nini muda mwingi wao wanasema ni ajenda kwao na wanapush. Sasa mimi sitaki niwe mnenaji, isipokuwa wao watazungumza. Mheshimiwa Thomas Warioba, karibu sana Alama Global.
Asante sana, nashukuru kwa mwaliko wako, nimeitikia.
Asante sana. Mheshimiwa Ayubu Sikagonamo, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Momba.
Naam.
Nimepatia jina au nimekosea?
Upo sahihi.
Niko sahihi.
Ndio.
Naam, asante sana. Jamani, nadhani mwaliko wetu hapa kama nilivyodadavua hapa ni kwamba tunataka utuambie, maana tumesikia mara nyingi nyinyi Chadema mnasema kwamba mnataka katiba mpya, na kiongozi ulisikika ukisema kwamba ajenda hii wameiba ajenda ya CCM. Sasa tunataka kujua, je, ni kwa misingi ipi wewe unasema hii ajenda ni ajenda ya CCM ili hali kwamba vyama vya upinzani na asasi mbalimbali zimekuwa zikipushi ajenda hii kutaka katiba mpya? Sasa ni kwa namna gani ni ajenda ya CCM? Kwa kuwa wewe mnenaji ni wewe, tunataka weka mambo hadharani.
Kwanza nikushukuru sana, nimshukuru na mwenzangu pale, mwanasiasa mwenzangu, kwa maana ya kwamba chama cha Chadema Ni vizuri kwa sababu tuko hapa wilaya ya Momba. Wilaya ya Momba ni ya kwetu sote, hasa Tunduma, kwa sababu hali inapoharibika hapa ina maana sisi tunaokaa hapa inatuhusu sisi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama wana viongozi wa chama katika eneo hili tunaweza tukahabarisha umma na umma ukaelewa kwa staha na kwa utaratibu. Kwanza tuanze na historia fupi tu ya nchi yetu. Nakumbuka zamani tulikuwa na chama kimoja. Kwanza tulikuwa na TANU. Tulikuwa na TANU ambayo ilikuwa ni bara, tulikuwa na ASP ambayo ilikuwa ni Zanzibar. TANU na ASP vilijiunga pamoja tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77. Baadaye hiyo ilikuwa ni baada ya uhuru, lakini tulipata uhuru mwaka 1961 tarehe 9 Desemba mwaka 61. Vile vile mapinduzi ya Zanzibar matukufu yalipatikana ambayo ni tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 1964. Naeleza huu takwimu kwa sababu wakati huo tulikuwa na chama kimoja ambacho baadaye baada ya kuungana TANU na ASP tukawa na CCM.
Ndio.
Hiyo yote niweke watu sawa kwa sababu CCM ndio chama tawala, na baada ya kuwa vyama vingi kuingia bado CCM ni chama tawala. Kwa hiyo tuna uzoefu wa uongozi na weledi tulio nao kwenye uongozi. Kwa sababu sasa niwapitishe kwenye vitu ambavyo unakuta vinafanya tuende kwenye katiba. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kwa weledi wake kina miongozo mbalimbali, kina vitabu mbalimbali, katiba mbalimbali.
Ndio.
Katiba ni ya chama na jumuiya zake, hii UVCCM na hii hapo naangalia ni UWT na wazazi iko hapo. Kwa hiyo kuna miongozo mbalimbali ya kuhakikisha kwamba chama kinaongozwa kwa weledi mkubwa.
Ndio.
Kwa weledi mkubwa, kwa sababu sisi ni chama tawala, lazima ni ukweli ambao usiopingika kwamba sisi kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio hii hapa. Hii ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Chama tawala ndicho kinachoongoza nchi, kwa maana vyama vyote ambavyo viko nchini vinaongozwa na kwa mujibu wa katiba hii, chama tawala kinahakikisha vyama vyote vinafanya kazi kwa mujibu wa kufata sheria na taratibu za nchi. Kwa hiyo hii ndiyo katiba yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilishafanyiwa marekebisho siku za nyuma. Mnakumbuka tulikuwa na chama kimoja. Wakati huo tulikuwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini baada ya pale, wakati inaingia mfumo wa vyama vingi, ndugu mtangazaji, wakati inaingia mfumo wa vyama vingi, ikasema sasa cha katiba iliyopo ya Jamhuri ya Muungano ya Jamhuri ya Tanzania ambayo ni muungano ambao baada ya kuungana ilikuwa ni ya chama kimoja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa kwa weledi wa CCM, yani CCM kusema kwamba kutengeneza katiba sio mara yake ya kwanza, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kilichofanyika wakati wa vyama vingi sasa, wakati sasa Mwalimu Nyerere akapitisha wananchi kupiga kura maoni ya maoni kwamba twende kwenye vyama vingi au twende na chama kimoja. 20% ya Watanzania wakati akiwa ni Julius Kambarage Nyerere walisema twende vyama vingi, 20%. Ila 80% wakasema kwamba twende na chama kimoja. Lakini wakati huo unajua tunaenda na wakati.
Ndio.
Tunaendana na wakati. Kwa sababu wakati huo kulikuwa na uhitaji wa vyama vingi, lakini wananchi 80% walisema hatutaki vyama vingi.
Sawa.
Lakini kwa weledi wa CCM, kwa weledi wa marais wanaoongoza CCM, wakasema hapana, ingawa wachache huwa hawapewi kura, kwa sababu 80% kwa 20 ni mbali sana, ni mbali sana.
Mbali sana. Mbali, mbali, mbali sana.
Lakini sasa kwa weledi wa CCM ilivyosimamia, ikasema waliosema 20% wapewe.
Ndio.
80% walipiga kelele sana kuhusu katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndo baadaye sasa vikaingizwa sasa vyama vingi kwenye katiba hii ambayo sasa hivi inasema vikaingizwa kuhusu vyama vingi, kwa sababu sasa katiba ile ya chama kimoja ikaondolewa, ikaletwa sasa katiba ambayo imekidhi vyama vingi, vina haki zote, wana haki ya mikutano, ndio maana wanafanya mikutano. Na katiba hii mwaka 2010 Iliwaingiza wabunge wa Chadema zaidi ya 71 bungeni.
Ndio.
Kwa katiba hii ndio iliyowaapisha wakaingia bungeni. Katiba hii hapa ambayo nimeishikilia ya Tanzania. Kwa hiyo sasa katiba sisi sio kwamba ni mara ya kwanza CCM kusema kwamba katiba irekebishwe, kwa sababu tunaendana na wakati.
Ndio.
Tunaendana na wakati. Kwa mfano sasa hivi tunaenda mambo mengi. Kwa mfano sasa hivi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametengeneza dira ya taifa ya 2050. Kwa maoni yangu hata mimi kwamba ile dira ikiingia humu ni jambo jema, kwa sababu dira ni ya taifa, lakini tunaendana na wakati. Kuna vitu ambavyo kweli inatakiwa viongezwe humu. Dira ile sasa isomeke kwenye katiba ili rais mwingine atakayeingia aendelee na dira kwa ajili nchi yetu. Sasa katiba tunazo. Hii ni kanuni. Hii katiba ina maana kwamba kanuni hii nani ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendana na katiba, haijakiuka katiba. Kwa sababu ilani ni mkataba wa wananchi ambao ndo rais ameapa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii hapa ilani ni ya 2025 2025. Hii imetekelezwa kwa 100% hii. Kwa mujibu wa hii ilani ya 100%. Hii tukaweka pembeni.
Asante, asante, asante.
Sasa tunakuja kwenye ilani yenyewe. Bwana ndiye nimalize mtangazaji. Ilani hii sasa, hii kosa mkanganyiko kwamba hivi nani wanasema tunataka katiba mpya? Hiyo ndo swali la msingi sasa.
Ndio swala la msingi hapo ndio tunapotaka.
Sasa nakujibu swali la msingi ni kwamba kwenye ilani hii ya 2025 2030 nitawasomea wananchi wote kwa ujumla kwamba muione. Hii ilani imetamka bayana humu ndani Dr. Samia Suluhu Hassan kwa weledi wake, kwa uongozi wake wa kuongoza nchi, akaona sasa alete ilani. Ni ukurasa wa 32, ni ibara ya 47. Na wasomee hiki kipengele kinasema, hii inasema ni kudumisha demokrasia na utawala bora. Lakini akasema kwenye kipengele cha pili anasema kuhuisha na kukamilisha mchakato wa katiba mpya. Imetamkwa kwenye ilani hii ambayo inaongozwa, hii ilani iliyotengenezwa na Chama cha Mapinduzi, kwa maana kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa weledi wake kama rais akaona kuna umuhimu wa kuandika humu ndani kwamba tunaenda kutengeneza katiba mpya. Kwa hiyo katiba mpya CCM ndiyo iliyosema tunaenda kwenye katiba mpya. Kwa hiyo ni kwenye ilani imeandikwa na ipo utekelezaji. Unajua ilani au katiba, ilani hii ni ilani ya chama, inaelekeza nini kifanyike kwenye nchi. Kwa sababu ilani hizi unakuta ni mkataba wa chama pamoja na Watanzania. Sasa hii katiba ina michakato yake.
Tutarudi kwako.
Hii katiba tunapoenda, kwa mfano, unajisikia kulikuwa labda bunge la katiba na nini na nini. Maana yake ni kwamba hii katiba inakuwa ni ya wananchi. Hii sio katiba ya chama chochote.
Hapo shikilia hapo hapo.
Hii katiba ni ya wananchi, lakini wasimamizi wanasimamia ni Chama cha Mapinduzi ndio kinasimamia, na kwenye ilani imetamka bayana kwamba hii ilani hii ilani ya Chama cha Mapinduzi inatamka kwamba sasa tunaenda kudadavua katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na itatengeneza katiba maalum, na bado haijaishia pale.
Nitarudi kwako, ngoja nirudi kwanza huko. Asante.
Ina maana kwa mujibu wa hii ilitengenezwa ni ya wananchi. Wananchi watatoa maoni kufuatana na wadau mbalimbali jinsi watakapokaa na kukubaliana. Bado wananchi wana nafasi kubwa ya kupiga kura, ya kukubaliana na vitu ambavyo watu watapitisha, vyama vya siasa vyote, wanaharakati, dini zetu, watu wa utamaduni, pamoja na matabaka yote yataitwa kwa ajili ya hii katiba. Kwa hiyo hii katiba sio ya watu kujitangazia kwamba labda ni wao, ni wao, hapana. Lakini CCM itatengeneza bajeti kwa maana kwamba ndio inaongoza nchi ili sasa tupate katiba mpya.
Asante. Mheshimiwa ndugu mpenzi mtazamaji wa Alama Global, huyu alikuwa ni katibu wa UVCCM jimbo la Momba, huyu anaitwa ndugu Thomas Warioba. Ametema cheche na madini kweli kweli, na umeona akisoma hapa ujumbe. Sasa ngoja tusikie kulikoni upande wa Chadema. Mheshimiwa Ayubu Sikagonamo, mmekuwa mkihusishwa sana na ajenda ya katiba mpya, na tunaona hapa nyaraka kibao zimesomwa. Sasa ni unakubaliana kwamba ni ajenda ya CCM au unaona ni maoni yanayotokana na msukumo wa kwenu au ni namna gani? Unalipi hapo?
Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha, mimi naitwa Ayubu Kagunamo na ni mwenyekiti wa wilaya ya Momba kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Asante. Asante. Tuongeze sauti kidogo.
Kwa ufahamu wangu na kwa ufahamu wa watu wengi wenye uelewa, kwa sababu taifa hili ni kubwa na limekusanya watu aina mbalimbali, na kwa historia kama alivyosema mwenzangu hapo kwamba yanadai kwamba mfumo ulikuwa wa chama kimoja.
Ndio. Sawa.
Historia ya nchi yetu ilianza kwanza na mfumo wa vyama vingi. Baadaye Mwalimu Nyerere akaja akaondoa vyama vingi, na kama sikosei ilikuwa ni 77 kwa historia ya nchi yetu. Na wakati huo anaondoa, walilazimika kutengeneza katiba ambayo mzee wetu Pius Msekwa anatueleza kwamba watu 10 ndio walikaa kuiandaa ile katiba, naeleza bayana.
Ongeza sauti. Sawa.
Na baada ya hapo, baada ya msukumo na matamanio ya Watanzania walio wengi, wengi walihitaji warudi kwenye mfumo wa vyama vingi. Yuko sahihi kwamba walipiga kura watu 20% walisema wanahitaji vyama vingi na 80% walisema hawahitaji vyama vingi. Sasa kiongozi wa utashi wa kiongozi wa kitaifa anaweza kuona watu 80 ambao wanasema hawahitaji ni watu wa aina gani.
Ndio.
Yaani kama sasa tu tunaweza kuona nchi yetu ni pana, ina watu wengi, imekusanya wasomi, imekusanya waelewa, imekusanya na watu ambao lazima tukubaliane tunazidiana kwenye swala la uelewa.
Okay.
Kundi la watu 20 lilionekana ni la watu wenye uelewa wa kiwango cha juu kuhusu masuala ya nchi. Vyovyote vile Mwalimu Nyerere alikuwa hana namna kwa kuona faida ya taifa na kuona faida ya watu ambao wanaweza kuliendesha taifa, akakubali tuingie kwenye mfumo wa vyama vingi. Sasa ishu ya katiba ni ya nani?
Ndio.
Takwa la kikatiba la kuhitaji mabadiliko ya katiba tulionayo sasa kuelekea katiba nyingine, wala sio ajenda ya CCM, wala sio ajenda ya Chadema, na wala sio ishu kuhusu ajenda. Ishu ni ya wananchi. Kwa nini nasema ishu ya wananchi? Ndio maana ziliwahi kuundwa tume huko nyuma. Kulikuwepo na tume ya Jaji Nyalali. Ilipoenda huko ilirudi na maoni kwamba wananchi wanahitaji katiba mpya. Kwa hiyo hii ishu ya ajenda ya katiba mpya sio ya chama fulani, ni ya wananchi. Tunachofanya sisi vyama vya siasa ni kuipeleka elimu zaidi, waelewe nini maana ya katiba mpya na kuihitaji kwa kasi. Sasa wao wenzetu wa CCM wakisema ni ya kwao, sisi wala sio shida. Sasa ya kwao iko wapi? Kwa sababu chama tawala mpaka sasa ambacho kinaongoza tangu miaka ya 95 baada ya vyama vingi ni Chama cha Mapinduzi. Kama anasema ajenda yao kimewazuia nini? Ndipo ambapo wananchi wanarudi wanakuja juu na kuendeleza kuongeza nguvu ya kutoa elimu. Na ndio maana utaona tunavyoipushi sisi na wanavyopushi wao ni vitu viwili tofauti. Sijui unanielewa mtangazaji.
Mimi nakusikiliza kwa umakini.
Kwa ajenda hii tukubali kwamba ni ya wananchi, ni ya Watanzania, ndio wanahitaji katiba mpya. Na sisi vyama vya siasa tukiwemo Chadema tunataka tutengeneze kitu ambacho kitakuwa ni msaada kwa Watanzania wote. Leo kwa katiba hii tulionayo hii ambayo haihitaji hata uibebe, kwa kufikiria tu kwa hali ya kawaida hauhitaji hata uibebe. Mambo yanayoenda kwenye nchi yetu ni mambo ambayo yanaleta mikanganyiko mingi. Tunataka nchi yetu, tunapozungumza katiba mpya, tunataka ieleze kuhusu mambo ya usalama wa nchi yetu, vyombo vya dola mipaka yake ni wapi. Tunaposema vyombo vya dola viko vingi, kuna jeshi, kuna polisi, wana sheria zao na nini, vinaongozwa na katiba. Amiri jeshi mkuu wanasema ni rais, maana yake rais akisema fanya, wakafanya. Sasa tunataka kuondoka huko, tutengeneze kitu ambacho tutakuwa na police service. Nasema hivi kwa sababu mimi mapolisi nao wazungumza, kuna kaka zangu, kuna wadogo zangu, kuna watoto wangu wako mle ndani ya jeshi la polisi. Leo zinapotokea ya kutokea kwenye nchi yetu, polisi wanalaumiwa sana. Sasa mimi baba wa mtoto ambaye ni polisi na mimi nimlaumu nani? Tunakubaliana kwamba Watanzania sisi wote ni ndugu, basi tukubali twende kwenye kitu ambacho kinatuunganisha pamoja, hatuingii kwenye migogoro isiyokuwa ya lazima. Kwa lazima tukubali kwenda kwenye katiba mpya. Kuna mambo ya tume ya uchaguzi. Tunataka tume huru. Inapozungumzwa tume huru, isiishie kusema tumebadilisha jina imekuwa tume huru. Tunataka katiba izungumze inapatikanaje tume huru hiyo tunayoitaka. Vyama vya siasa vinaingia namna gani kwenye tume? Kwa sababu huwezi kuita tume huru vyama vya siasa haviingii, au vikiingia vinaambiwa visimame kule nje, kama hivi tulivyokaa hapa studio, kule nje ndio visimame. Tunataka vyama vya siasa kwenye tume huru viwe humu.
Ili matokeo yanapotoka waridhike. Nitakurudisha nyuma tu kidogo. Amezungumza mambo ya 2010 ya mambo ya uchaguzi. Mimi nimeshiriki uchaguzi tangu hiyo miaka naizungumza. Tangu mwaka 2000 nimekuwa nikiona uchaguzi, 2005 nimepiga kura kabisa.
Ndio.
Nimesimamia kwenye kituo. Kipindi hicho tulikuwa nalipwa wasimamizi tu kwenye kituo, tunapewa posho ya kusimamia mle ya kula kwamba inatoa tume ya uchaguzi.
Ndio. Nakumbuka.
Tumeendelea 2010 mimi nimesimamia, mabadiliko yakawepo, ikawa tena hiyo imeondolewa. 2015 mimi nilikuwa mgombea na nilipata matokeo.
Ndio, nakumbuka.
Sasa ilikuwaje mazingira yale ya uchaguzi mpaka napata matokeo? Mimi kama diwani nimetangazwa saa 6 usiku na nimetangazwa wananchi wamejaa kwenye madirisha, wakati tangu saa 12:30 jioni ilishajulikana matokeo ya vituo vyote. Mimi nimeshinda.
Kwani sheria inatakiwa tangazo saa ngapi?
Sheria haijaweka wazi, ila imeweka pale ambapo matokeo yote yatakuwa yamefanya nini, yamekamilika. Sio, umenielewa? Lakini kule kwenye vituo vya kupigia kura ndio matokeo yanahesabiwa kule, wanabandika kwenye kuta. Sasa hapo nisichelewe sana, walikuwa wanabandika kwenye kuta. Kwa kila mgombea anakuwa na matokeo yake. Yaani kule wakala ametoka na matokeo na fomu mkononi, anaweza hata akaandika kwenye simu akakuandikia matokeo tuliyopata, na baadaye wanaweka wananchi wanaona. Mnaenda kwenye majumuisho, hamwendi na maboksi. Mnaenda na kura ambazo zimeshahesabiwa tayari kule. Mnakuja pale ni matokeo tu kujumulisha. Mimi kulikuwa na vituo zaidi ya 10 kwenye kata yangu. Vyote matokeo yalikuwa yamejumulisha. Mimi niko pale saa 1 hii inafika, tumeshapata matokeo, kila mtu anayo.
Tuzame sasa zaidi kwenye katiba mpya. Endelea.
Sasa tunapozungumzia swala la katiba mpya, moja vitu muhimu kabisa ni hivi ambavyo vinaamua hatima ya wananchi, nani awaongoze. Ndio maana nimejikita kwenye tume cha kwanza kwamba nani awaongoze. Tunapozungumza mfumo wa uchaguzi tunahitaji mfumo. Sasa tunaenda 2020 kilichotokea na 2025 au kwenye serikali za mitaa 2010 na 2024, yes, 2024 na 2019 ndivyo ambavyo vinaleta dauti kubwa kwenye nchi. Huenda ndio vinatufikisha hadi hapa tunapofika, kwamba kutoka 2015 tulipokuwa pale ambapo matokeo yalikuwa yanawekwa kwenye vituo yanabandikwa, sasa hivi hata wakala kupewa fomu haipo. Sasa unaambiwa kwa mujibu wa taratibu za tume ya uchaguzi ambayo tunataka sasa iwe huru, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi awe na mfumo wa kupatikana, lakini kuwe na watu ambao ni wa vyama vya siasa, makamishna wajulikane wanapatikanaje, sio kwa mfumo huu ambao anayegombea anaenda kuwateua. Hivi kama mimi ndio mwenyekiti wa Chadema, ndio natakiwa nimteue msimamizi wa uchaguzi wilaya Momba, nikimwelekeza lolote anaweza badilisha, anaweza kataa wakati mimi ndio mteuzi wake. Anaanzia wapi kukataa? Wanasema anakula kiapo, kiapo anakula kwa nani? Kwa mfumo upi? Kwa katiba ipi? Kwa kuna mambo mengi ambayo tunazungumza yako ndani ya katiba hii yana mapungufu makubwa. Tunahitaji katiba ambayo itatuleta pamoja Watanzania. Tunahitaji katiba ambayo wenye uelewa na wasiokuwa na uelewa itatuleta pamoja, sio ikachambua watu ikaenda tu kwa kusema tutaenda kura za maoni. Utaenda kura za maoni, utaenda kijijini kwetu huko Busokelo, utakuta mtu asubuhi asubuhi akinunuliwa lita ya pombe akinywa haelewi cha kufanya ni kitu gani.
Kuna vitu umeongea hapa, naomba tusimwache mtazamaji hivi hivi. Wakati ndugu naona anaendelea kunoti baadhi ya hoja zake hapa. Umeeleza kwamba Tanzania ilianza na vyama vingi kabla ya chama kimoja. Mtu tueleze vizuri, maana unaweza ukatuacha wengi holela hapa.
Ya, tunaweza tukawa hatujabeba vitabu vya historia, lakini kwa watu wenye uelewa wote, hata yeye naamini kama amesoma historia anafahamu tulikotoka, tunapokwenda kwenye uhuru tuko kwenye vyama vingi, mpaka tunapoelekea kwenye kupata uhuru tulikuwa kwenye vyama vingi. Na vyovyote vile kama anakiri kwamba Zanzibar walikuwa na chama chao na huku kulikuwa na chama chao, unaangalia muungano wa Zanzibar, si ndio? Unauangalia muungano wa Zanzibar, unakuja kuiangalia CCM imepatikana lini. Labda hapo ndo panaweza kukupa picha ya kutosha kwamba CCM ilikuja kupatikana lini, au TANU hiyo inayozungumzwa kama TANU ilikuja kupatikana lini, na kwa nini ilitoka TANU kwenda CCM. Si unanielewa vizuri? Kwa nini ilitoka TANU kwenda CCM? Ukipata majibu yote hayo utagundua ninachokizungumza kwamba historia ya nchi yetu tulikotoka tulikuwa na vyama vingi. Baadaye Mwalimu Nyerere akaja akaviondoa na baadaye akaja na wazo la kuvirudisha. Na alipokuwa anavirudisha tu, wakati ule anakaribia, kwanza wakati anakaribia kuvirudisha, mgogoro wa kutaka kuvirudisha ulianza wakati tu anaelekea kwenye kuachia madaraka.
Kwa hiyo
Kwa Kwa sababu ujue Mwalimu Nyerere katika nyanja zake za madaraka kuna wakati alipitia wakati mgumu, taifa lilielekea kwenye kutaka kupinduliwa.
Ndio.
Ukisoma historia, kuna wakati watu walijitokeza walitaka kupindua, lakini yakazimwa yale mapinduzi, hayakufanikiwa. Kwa alitafakari kwa kina kwamba sababu ni nini. Nafikiri ndo kilichomsukuma sana kuelekea kusema wananchi wapate mlango mwingine wa kutoa maoni yao.
Asante. Mheshimiwa, kabla sijaruhusu dodoso ambazo umezinukuu hapo, nataka kujua ninyi mnasema ajenda ya katiba mpya ni ajenda yenu, na sasa mna miaka 30 ya uongozi tangu mwaka 95 mpaka 2025, ni kama miaka 31. Nini kinakwamisha hiyo katiba mpya si watu tusiipate? Kwa kuwa ni mali yenu na ni ajenda yenu ya muda mrefu kama mlivyoeleza.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, lakini nashukuru kwamba hata mwenzangu ambaye ni mwenyekiti wa Chadema wa wilaya ya Momba, kwanza nimpongeze kwa yote aliyosema, kwa sababu kwanza ni kama tuko sawa na yeye, kwa sababu gani?
Mambo mengi mko sawa.
Anasema katiba ni ya wananchi. Ni kweli katiba, CCM ndo chama tawala, hiyo haipingiki. Na ili katiba itengenezwe, ina maana chama tawala, kwa sababu ndicho kinachomiliki nchi. Dr. Samia Suluhu Hassan ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana tukaweka kwenye ilani. Ndio maana walikuwa wanatustua kwamba hii ajenda ni ya CCM. CCM ndio imeleta ajenda mezani kwa sababu kwenda na sayansi na teknolojia. Kwa sababu kuna wasomi sana katika CCM, wapo mainjinia, wapo darasa la saba wazuri, wapo madokta, wapo kila aina ya wasomi. Kwa maana ya kwamba baada ya kuona sayansi na teknolojia na ueledi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, akaandika kwenye ilani hii ibara ya 47 ukurasa wa 32. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Anaposema vyama vingi, ASP ilikuwa ni chama kilikuwa Zanzibar. Na ndio maana tukapata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kweli ASP kilikuwa ni chama, lakini Zanzibar ni nchi sina rais wake. Na ndio maana sasa tukaungana Tanganyika, sisi tulikuwa na TANU, ASP vikaungana. Ili ni mambo ya muungano. Kweli ni vyama viwili viliungana vikatengeneza CCM, kwa maana ya kwamba sasa yani kutengeneza kitu cha pamoja. Ndio maana hii katiba inaongea mpaka Zanzibar hii hapa.
Kwa maelezo aliyoongea, shikilia hapo, kwa maelezo aliyoongea kwa habari ya kwamba nchi yetu imekuwa ilianza na vyama vingi kabla mkoloni, kabla kupatikana tano, historia inaonyesha kwamba kulikuwa na vyama vingi.
Hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Baadaye ndipo tukaja kupata tano. Maana yake huyu ameenda nyuma kabla hata tano yenyewe kupatikana. Kabla tano kulikuwa na vyama vingi. Tafsiri yake ndio alikuwa anazungumza, sio au ni tofauti?
Sasa baada ya uhuru ndo Tanzania sasa inajipambanua, sasa imepata uhuru ambao umepiganiwa na waasisi wetu wakubwa Abeid Amani Karume pamoja na Julius Kambarage Nyerere. Hao ndio wamepatia uhuru. Sasa baada ya uhuru sasa Tanzania inakuwa na katiba yake ambayo iko huru. Hii katiba iko huru, haijasema kwamba tutawaliwa. Hii katiba iko huru, ndio maana ikatengenezwa hii. Unaona, ndio kitu hicho.
Hapa kuna kitu ambacho nimeuliza, ni kweli kwa maelezo hayo ni kwamba iko huru, ni kweli iko huru. CCM imetawala tangu mwaka huo, ni kweli kabisa, tangu mwaka 77 mpaka leo ni miaka mingi, inaenda 50 sasa, ni mingi. Sasa kama ni hivyo, ni nini kinazuia isitengenezwe?
Hamna kitu kilichozuia. Narudia kusema, majibu yangu ni vile vile kwamba imeshaandikwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa weledi wake, imeshaandikwa kwenye ilani.
Imeandikwa kwenye ilani.
Ilani ndio mkataba wa wananchi na serikali yao.
Asante Mheshimiwa,
Unaona? Kwa hiyo tayari tulishaandika. Kwa hiyo ni sunu, ni swala la mchakato. Alafu ni bajeti. Usifikiri kwamba unaona bunge la katiba watu pale wanataka posho pale. Sasa lazima serikali ijipange. Lazima ijipange, watu wale posho waende kujadili katiba ya nchi yao.
tunasikiliza. Mheshimiwa, karibu. Naona kuna swali lolote tunataka kuuliza hapa au kuna hoja nyingine tunataka kuingiza hapo?
Nisingependa kumuuliza kwa sababu sioni sababu ya kumuuliza, lakini ningependa kuendelea kufafanua zaidi kwa wananchi kwamba ni lazima tukiri tu kwamba kulikuwa na vyama vingi, kwa sababu kama muungano ulipatikana 64 na CCM pengine imekuja kupatikana 77, kama nitakuwa sikosei sana, imepatikana 77.
Sawa. Sawa, tufafanulie kiundani zaidi hapo.
Lakini tunarudi hoja ya msingi, kama anasema Chama cha Mapinduzi ni sehemu ya ajenda yao, mimi siwezi hata kuabishia, kwa sababu ndani ya Chama cha Mapinduzi Si ni wananchi wa Tanzania tunaowazungumza.
Ndio.
Sasa issue iko hapa. Wakati wa Jakaya, Mheshimiwa Jakaya, wakati rais alianzisha tume
Ndio. Ya Jaji Warioba.
Jaji Warioba. Ukiacha za kina Jaji Bomani huko nyuma, nani wale Nyalali, I mean zilizotokea zimeleta maoni ya wananchi. Ilikuja ya Warioba. Ya Warioba tulitoa maoni ni sisi wananchi. Unajua nini kilikwamisha mchakato ule mpaka leo hatujapata katiba? Kwa sababu tulikuwa tumefika hatua ya mwisho. Bunge limekaa, tumefika hatua ya mwisho. Nini kilikwamisha? Sababu za kukwama ni nini? Tunasema bajeti pale ilikuwa imeshakamilika mchakato wake wote mpaka kwenda kwenye kura la maoni kuamua kuhusu katiba mpya. Bajeti ilikuwepo, ilienda wapi? Iliishia wapi? Hapo ndipo ambapo Watanzania wanatufikiria. Kama wanasema bajeti hamna kwa sababu hitaji ni la wananchi, si watuambie basi tuchange wananchi ili tupate katiba ambayo tunahitaji. Kama wanaona bajeti hamna, watuambie tuko tayari kwa ajili ya katiba.
Mtachanga? Mko wangapi mko tayari?
Wananchi tuko wananchi ambao ni watu wazima, mimi kwa kukadiria tu kwa haraka haraka, yani watu wazima tunaweza kuwa milioni 20. Kwa sababu kama wapiga kura tunaweza kwenda zaidi ya milioni 20, maana watu wazima tupo. Tukisema milioni 20 au wachange shilingi 1000 moja tu, katiba imepatikana. Swala iwe ni katiba iko serious, jambo la katiba liko serious. Shida ni nini? Kuahirisha baadhi ya bajeti, tutengeneze katiba mpya ambayo itakwenda kusimama, kwa sababu sheria zetu zina matatizo pia. Matatizo hayo yanatokana na usimamizi wa kwenye katiba. Laiti tungeweka kwenye katiba kule msimamo, huenda hata sheria zetu zingenyoka. Leo tunapozungumza mafisadi kwenye nchi hii, atakubaliana na mimi kwamba hatuoni hatua stahiki za mafisadi. Tunaona wakitajwa kwamba kuna mafisadi, lakini wanachukuliwa hatua gani kwa mujibu wa katiba yetu? Hatuoni. Mwisho wa siku yanaishia, akija CAG atasema hiki, atasema hiki, watu watatumbuliwa, wale wanaotumbuliwa wanachukuliwa hatua gani? Wanabaki tu wapo, wametumbuliwa, wamebaki. Bunge lijalo utawaona waliotumbuliwa wanarudi tena. Shida nini? Katiba yetu haijaweka msimamo. Nchi za wenzetu wametengeneza katiba ambayo imepelekea kuwe na sheria zilizo imara, na ndio maana mimi wakati wa Mheshimiwa Magufuli marehemu, Mungu ailaze mahali pema roho yake, wakati anasimama anatamka kwa sauti kubwa kuhusiana na namna anavyoweza kudhibiti ufisadi, mimi nilisema ili kimsaidie, ili ashukuliwe na baadaye akubali kutengeneza katiba ambayo itakuwa ni msaada kwake na sheria ambazo zitakuwa zimenyoka. Kwa hiyo mimi ninachoomba hapa na ninachorudi tu ni kwamba tunataka katiba ambayo itaenda kutengeneza. Hata nyie waandishi wa habari leo kuna wakati hamko salama kwa mujibu wa katiba hii. Kwani hatuoni? Yaani hata kama havisemi wazi hatuwezi kusema hivi public kwamba hapa mwandishi hawezi kujitokeza hivi. Lakini mwisho wa siku sisi ni Watanzania. Waandishi hao sehemu ni ndugu zetu. Mimi nasema hapa nishawahi kuwa na kakaangu mwandishi wa habari. Kwa nazungumza kitu ambacho nina experience, alikuwa anaitwa Festus Kagorano, alikuwa ITV, baadaye mpaka anafariki alikuwa TBC. Nikikaa naye kama family hivi anazungumza dogo, hii kuna 1 2 3. Yaani hata tukizungumzia inakuwa ngumu. Kwa sababu nini? Ukizungumza unaitwa. Sisi tumefanya press nyingi, tuna waandishi wa habari hapa. Mnafanya nao tu kwa uzuri, matokeo yake mmoja anakuja kuambia bwana, sisi tumeitwa, tumenyang'anywa, zile zimefutwa, habari yenu haitoki. Iwe bahati tu mwandishi mmoja labda alitoka ile eneo akazitoa haraka ndo na hapo asitoe yeye tena, ampe sijui mwandishi wa wapi ndo aje azitoe. Kwa hiyo hii ni changamoto kwenye nchi yetu, lazima tukubaliane. Lakini pia wenzetu nao lazima wakubali, mule mule ndani mwao kuna watu wanakuwa na maumivu. Hii sizungumzi leo hapa, Warioba anazungumza, ndugu Warioba anazungumza, lakini kuna mambo akizungumza hapa kesho unaweza usimuone kwa katibu wa UVCCM. Tunataka mfumo ulionyooka ambao kila mtu atakuwa na ulinzi. Tutengene, tukubali na katiba hii tunakwenda kuitengeneza. Tukisema tu bunge, tutakuwa tutengeneze tena katiba, kwa sababu hili bunge la sasa hivi lililopita, sijajua wenzetu wanavyoliona, lakini na sisi tunaona against kidogo, tunaona tofauti kidogo kwamba bunge hili lilivyoenda, hata mfumo wake wa uchaguzi ni tofauti kidogo na bunge la 2015 ambalo amelizungumza au la 2010 kuelekea mbele. Na ndio maana ukizungumza hoja zilizokuwa zinazungumzwa 2010 na 2015 unaweza ukatofautisha sana na bunge hili. Kwa hiyo tunapozungumza kutengeneza katiba, tukubali kupeleka watu wenye nchi na watu. Tunapozungumza wazee wetu akina Warioba, ni tunu hii Mungu ametuachia, hawajaondoka bado duniani, wangetusaidia kwa umri wao ule. Wanapigania kitu ambacho kitakuwa na faida kwetu, sio kwao. Maana wao kwa umri wao, kama sio neema ya Mungu, Yawezekana wakatangulia, kama tutaondoka kwa mpango wa Mungu, yawezekana wakatangulia kulingana na umri wa kwao. Mipango mingine hatuwezi kuizungumza. Tuwasikilize, twende nao. Wapo watu wa makanisa, wako wanazungumza kwa uzuri kabisa. Mambo rais akubali. Tutengeneze katiba ili anapoondoka mama habaki na historia kwamba tulikuwa na rais mama Tanzania alituachia kitu fulani ambacho Watanzania wote wanakifurahia.
Huyu ni Ayubu Sikagonamo, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Momba, na ameendelea kutoa kile anachokiamini na kusudi lake na pamoja anachofahamu kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mheshimiwa Thomas Warioba, ndugu Thomas Warioba, nyinyi mnaita ndugu, tumezoea sana neno mheshimiwa. Nataka kujua kutoka kwako, kama Chama cha Mapinduzi ninyi ndio mnaongoza serikali na mnaona katiba ni kitu cha muhimu sana. Kama mnakiri kwamba katiba ni kitu cha muhimu na mpaka mnakiandika kwenye ilani, maana yake ni kitu cha muhimu sana. Ni nini kinachelewesha mchakato huu kwamba sasa lazima, kinachochelewesha ni nini?
Hamna kitu kinachochelewesha, ndugu mtangazaji, ni kwamba ukiona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia ameshaweka kwenye ilani.
Ndio.
Unajua maandishi ni jambo ambalo lina power sana, maandishi. Kwa sababu tayari imeshawekwa kwenye ilani, ni swala la subira.
Maanisha ni
Amani itawale katika nchi hii, kwa sababu tunapokwenda hivi isiwe katiba kwamba na yeye ameshaandika. Sasa tunapokuwa tunahatarisha amani katika nchi hii. Tunduma hii ni ya kwetu. Tunduma. Kwa mfano naweza kukupa mfano. Hii juzi tarehe 7 mwezi wa 7 maduka mengi yalikuwa yamefungwa. Sasa ukweli. Lakini sasa unapofunga maduka pale, uchumi wa wananchi, tuangalie wananchi. Tusiangalie sisi tu kwamba wanasiasa tu, kwamba tuangalie na wananchi uchumi wao. Unaona, uchumi wao. Kwa sababu hii katiba tayari imeshaandikwa huku kwamba inaenda kufanyiwa kazi na wananchi. Na huwezi ukasema uchukue wananchi aidha milioni 20. Unajua sasa ina wananchi waliochaguliwa ni wengi, wale ambao kwenye ni zaidi ya milioni 60. Sasa zaidi ya milioni 60 inatakiwa watengeneze katiba yao ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
ndio.
Sio kikundi cha watu, sio nani watu. Chama tawala tayari kimeshaweka kwenye ilani kwamba hii katiba basi iende itekelezwe. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa ni swala tu, ni swala la muda. Unajua katiba sio kama SACCOS. Ukitaka kutaka SACCOS leo, tunaona tuko hapa, niko na mwenyekiti wa Chadema na wewe hapo mwandishi. SACCOS hata sasa hivi tukiandika sasa hivi, kesho tunachukua hela na kesho tunafanya kazi. Hii hatuwezi kuifanya kama SACCOS. Hii ni mkataba, huu ni wananchi, hii ni maisha ya watu. Kwa sababu hata vyama vya upinzani vimeandikwa humu kila kitu. Kwa sababu hiki kinataka weledi, sio kukurupuka tu, sio kuamua tu tupanda kwenye jukwaa ukasema katiba mpya naitaka leo alafu ikatolewa. Sijui umenielewa.
Kwa mujibu wa hotuba ya Amiri Jeshi Mkuu ile ya kwanza kabisa ya awamu yake ya pili ya utawala kama rais, alisema hilo liko ndani ya utekelezaji wa siku 100, litaanza, mchakato utakuwepo. Nadhani hicho kitu ulisikia. Sasa unadhani ni nini kimepelekea kusogea mpaka 100 zimepita na sasa tunaona ni mwaka umepita sasa, eti ni miezi
Kuna mambo ambayo alisema kuhusu hizo 100, siku 100. Kwa mfano, ni mambo mengi aliyosema kuhusu bilioni 200, alisema ndani ya siku 100 zitakuwa zimetoka na zimeshatoka tayari.
zimepita. Ndio.
Kulikuwa na ajira ya vijana zaidi ya 9,000 nafikiri 10,000, walimu mliona wapo. Ukienda shule yoyote sasa hivi hapa utakuta kuna mwalimu mpya yuko wako pale, walimu waliongezwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo alitamka ambavyo vinatekelezeka. Kwa hiyo ukisema kwamba eti ndani ya siku 100 kutengeneza katiba, unajua ni mchakato, kwa sababu nipende kuambia hii ni wananchi wote washirikishwe na serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan iko makini sana. Kila kitu kitaenda kwa mujibu wa utaratibu, sio kwa sababu tu kwamba upande kwenye jukwaa uchukue katiba hii uilete kwa wananchi. Hapana, kuna utaratibu na watu wote washirikishwe.
Huyu ni Thomas Warioba anaweka madini hapa. Mheshimiwa Ayubu Sikagonamo, leo hii ikitokea mmepata katiba mpya, nyinyi kama chama cha upinzani, kutakuwa na jambo gani ambalo mmebakiza ambalo mtakuwa na idai tena serikali?
Kwanza hii serikali sio kwamba sisi tunaidai, si tuidai nini? Hii nchi ni ya kwetu wote.
Oh.
Tunapozungumza nchi ya kwetu wote, sisi Chadema Tukichukua hatamu ya kuwa viongozi, tutaiongoza nchi yote. Wala hakuna mtu ambaye atakuwa na, tutakuwa tunahitaji kuitengeneza nchi ya kwetu kwa pamoja, ushirikishaji na namna nyingine yote. Ninachojaribu kukisema hapa ni kwamba tunahitaji kuwa na katiba ambayo inaweka mipaka ya rais naye anaishia wapi, kwa sababu asiwe everywhere, yaani asigeuke Mungu. Tunataka hivyo, katiba isimgeuze rais kuwa Mungu, kwa sababu sasa hivi tunapozungumza watumishi wa umma ambao kimsingi kushiriki siasa ni haki yao, lakini wakishiriki nje ya CCM vibarua vyao viko hatarini.
Kwamba yeye sio popote.
Hiyo nakujulisha, iwe walimu iwe ni nani, wakishiriki. Na hata tunapozungumza hapa, ninaposema wasimamizi kwa mfano wa uchaguzi wanaoteuliwa, wengi unakuta ni walimu, watendaji wa, tunataka tuondoke huko. Yaani huyu ambaye yuko kwenye mfumo wa kudhibitiwa,
Kwani yule mbunge aliyekuwa mbunge wa jimbo la Sini Mbozi, yule nani yule alikuwa mwalimu yule.
Pascal Onga amerudi kwenye walimu.
Si labda ameona labda mshahara amekuta hautoshi.
Unajua kwa nini hajarudi? Unajua kwa nini hajarudi? Pengine umtafute uzungumze naye, kwa sababu nikimzungumzia mimi nitakuwa namkosea. Umtafute umsikilize, nini sababu baada ya kutoka kule kwenye bungeni na kurudi huku hajarudi kwenye shughuli yake ya kila siku ambayo ilikuwa ni ualimu, kwa sababu ilikuwa ni ajira ya kwake. Sasa narudi hapo. Yaani hivi unakumbuka wakati wa Rais Magufuli, nani aliwahi kutengua ile kauli? Alisema mkurugenzi, nikuteue mimi, nikupe gari mimi, nikulipe mshahara mimi, ukamtangaze mtu mwingine kuwa mbunge au kuwa diwani. Unadhani ile kauli kuna mtu amewahi kuiondoa? Ni mtumishi gani anakuwa na ujasiri huo ambaye anategemea yuko huko analea watoto wake, anasomesha katika mfumo huo, ameambia maneno kama hayo, anabaki katiba imlindi kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo anaona bora asikilize neno la amiri jeshi mkuu. Mtu anaitwa amiri jeshi mkuu, unataka kupingana naye? Yaani jeshi lije lidili na wewe, polisi waje wadili na wewe, usalama uje udili na wewe, ili wewe. Kwa hiyo tunatafuta hapa kitu ambacho kinakuwa kimenyoka. Ndugu yangu pale Warioba amezungumza hapa kwamba ni miaka 30 tunakubaliana. Hiyo ilani anayozungumza anayosema ya Dr. Samia sio kwamba ni ngeni. Kikwete alikuwa nayo ndio iliyompelekea akafika kule. Mzee Magufuli alikuwa nayo ilimpelekea, mama yuko nayo. Kwa kuandika tu kwenye ilani, bahati mbaya nchi yetu commitment yake haijawa vizuri, na wananchi hao tunaowazungumza kwamba wako wenye maduka wenye nini. Na nimwambie tu kweli kwamba katiba mnapotengeneza, hatutatengeneza watu wote milioni 60 na plus. Tutatengeneza watu ambao wana umri wa kutosha kujua maana ya katiba ni nini, lakini tutarejea takwimu za wananchi tulionao kwenye taifa letu. Na hata kwa kutengeneza huko kuna watu tutakuja kuchukuliwa tu maoni, hatutaenda kushiriki mjadala, kwa sababu huo mjadala utakuwa wa watu wote. Kuna watu watakwenda kushiriki huo mjadala kwa kubali, na ndio maana hata 77 walipokaa watu 10 kutengeneza hiyo katiba, sio kwamba hakukuwa na majority ya watu kubwa, ilikuwepo, ila watu 10 walienda kwa sababu wakati huo wao kama chama ambacho kilikuwa ni kimoja wakaona ni rahisi tu. Sasa hivi hata unapozungumza bunge ni watu 300 plus, si unanielewa? Ndio ambao walienda kukaa kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kutupeleka kwenye katiba mpya. Walifeli, walishia njiani. Walifeli kwa sababu gani? Zinajulikana, hata kama hazijawekwa wazi, zinajulikana. Watu hawakuhitaji katiba mpya. Kwa hiyo mimi ninachotaka hapa ni wakwambie mtangazaji,
Wapinzani si mlitoka nje, mlitoka.
tulitoka kwa sababu mambo ya wananchi ya maoni yakawa yanatupwa nje. Yaani wananchi tumetoa maoni sasa kwa wingi huku. Yamesotiwa yale maoni, yameletwa mule. Jamani, haya ndio maoni ya wananchi. Wabunge yafanyieni kazi. Wabunge wanatoa yote ya wananchi, wanafanya na caucus za vyama. Wanaacha yale ya wananchi ambayo tulienda. Sasa tulienda kufanya nini kwa wananchi? Kama tunaona yote hayafai, tunasoti, tunaweka ya kwetu ambayo ni ya caucus ya party zetu. Sasa nirudi hapo. Watanzania sisi wote ni wamoja. Tunatamani, narudia tena, tunatamani tunapofanya kazi tufanye kazi kama unity. Tusifike sehemu tukaanza kuangaliana kwa mbali. Leo tuonekane tuna ugomvi na system fulani. Yaani hivi walivyo wananchi wengine ambao ni wa vyama vingine wanaona hata pale halmashauri wana ugomvi na watumishi. Kwa kuona hivi wanaogopa kwamba huyu akienda kunisemelea 1 2 3 itakuwa ni changamoto. Lakini pia tunawaangalia polisi ambao kimsingi polisi ni walinda usalama wa nchi yetu. Wale ilitakiwa tuwe karibu nao, vyama vyote tuwe karibu nao. Kisiwepo chama cha kuwachungulia kwa mbali kuwaogopa. Wale ni nimesema hapa ni ndugu zetu kabisa na tunawapenda, tunahitaji na wao wasijikite kule ambako wakipita wanaonekana wao ni watu ambao ni maadui na wananchi. Tunataka wawe ndugu wa wananchi. Yaani mwananchi asimuone polisi anapita kuna nini anakuja polisi.
Amuone polisi ni rafiki, anakuja, huenda kuna taarifa anahitaji kuipata au kuna jambo la kiusalama anataka kulifanyia kazi. Kwa hiyo tunataka humo ndani kwenye katiba asiwepo mtu ambaye sasa anakuwa na maamuzi ya kusema leo nimeamua hiki, kesho saa 6 mchana mlale, kesho jioni si mfanye hiki. Wenzetu nchi zilizoendelea, Marekani kule, hata wanaposema sijui kuna mpango sio wa kwenda wapi, unamwona mkuu wa majeshi kabisa anasimama anatetea hoja yake kwamba hili jambo bwana halijakaa. Ndio tunataka, kwa sababu nchi inawaelewa wengi. Yaani wale walioko kwenye majeshi wakubwa wanauelewa, wale walioko kwenye taasisi mbali wanauelewa, wawe na mfumo mzuri wa kupatikana, isiwe maamuzi ya mtu mmoja. Ni nchi yetu wote.
Mambo kama haya bwana yanapatikana hapa Alama Global Powerhouse Media. Kipindi hewani ni habari na uchambuzi. Leo tuko na hawa viongozi ambao wamekuja kutuletea udadavuzi wa haya mambo. Mimi sielewi ni nani ameongea sahihi zaidi, nani hajaongea sahihi zaidi, lakini wewe kama mtazamaji tunataka maoni yako. Tunapatikana kwenye mitandao yote ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Muda wote tunapatikana na mambo haya tunaenda kuachilia huko. Muda wote unaenda kuyaona. Lakini neno la mwisho kwako Mheshimiwa, naomba toa nasaha yako ili tuweze kutamatisha jambo hili, alafu tumwachie mtazamaji aweze naye kutiririka pale kwa maandishi, kwa kupiga simu na nini, na watakapotuhitaji tutakuita tena.
Ya, mimi nikushukuru sana ndugu mtangazaji. Unajua amesema kuhusu watumishi wa serikali. Unaona hii katiba hii pamoja na kwamba tunaenda kwenye marekebisho, inalinda haki za watumishi wote wa serikali.
Ndio.
Inalinda haki ya watumishi wa serikali. Kwa hiyo hamna mtu anayewalazimisha, hamna mtu anayewanyanyasa. Unaposema vyombo vya dola vyote viko humu vimeandikwa na sheria zote katika katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu unapokuwa mtu unasema tu, unajua toa evidence basi. Toa evidence kwamba sheria hii au iko hivi, hii iko hivi. Mimi na document hapa kwa sababu watumishi wako huru. Wako huru, ndio maana ilani hii ni mkataba wa wananchi, haki zao zote zimehifadhiwa. Kwa hiyo hamna kitu cha hata inapofika wakati wa uchaguzi unakuta tume ya uchaguzi inajua zaidi kuliko, kwa sababu wao ndio wataalamu zaidi, kwa sababu lazima wakala awepo mle ndani wakati kura zote zinaendeshwa na kila kitu. Kwa hiyo hii katiba pamoja na kwamba tunaenda kuitengeneza, lakini hii ni ya wananchi na haki zote zimehifadhiwa humu ndani. Huwezi leo ukaanza kumnyanyasa mtumishi wa serikali, huwezi ukafanya chochote eti kwa sababu tu labda wanasiasa mkaanza kuwatuhumu watumishi wa serikali.
Kwa hiyo
Wana weledi mzuri wa kazi, wameapa na wanatumikia nchi hii kwa weledi kwa mujibu wa katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
anaweza akashiriki siasa kupitia akiwa ni mtumishi wa serikali na akashiriki chama kingine kama ushiriki akiwa CCM na asidhurike.
Hii imeeleza kuna mwanasiasa, kuna watumishi wa serikali ambao wanafanya kazi za serikali. Wanasiasa ndio maana hapa tuko hapa.
Vipi kuhusu
Mimi ni katibu wa vijana, yule pale mwenyekiti wa Chadema, tuko hapa.
mwalimu ni mwanasiasa?
Sio mwanasiasa, hiyo sio mwanasiasa. Sio yuko shuleni anafundisha. Yule yuko shuleni anafundisha. Katiba hii haijambagua mtu yeyote. Unayemsikiliza, unaomjua hapa nchini.
Okay.
Ina haki ya mtu yeyote, mpaka mfagia barabara, mpaka mtumishi wa ndani ambaye anafanya kazi za ndani.
Ana haki yake humo.
Hii ana haki humu ndani. Kila mwananchi wa Tanzania, hata vyama vya upinzani vina haki. Ndio maana sasa hivi tuko na mtu wa Chadema hapa tunaongea, tuna haki ya kuongea naye, kwa sababu ndio maana hata huko vikao vipo vinakaa sawa. Kule viongozi wetu wakubwa wa vyama vyote wanakaa pamoja mara kwa mara na kuongea mustakabali wa nchi. Mustakabali wa nchi unatuhusu sote, haubagui rangi, kabila, dini wala mtu yeyote yule. Maadamu ni Mtanzania, hata kama ni foreigner anakuja, ana haki Mtanzania. Hii ni katiba ya Watanzania, wana haki. Lakini tusiwe tunapotosha tu mambo, tusitumie lugha za matusi kutukana viongozi wetu. Wakati mwingine mambo, ongea kwa staha, ongea kwa staha, kosoa serikali kwa staha. Serikali yetu haijasema isikosolewe. Hata Mheshimiwa Rais anasema, na ndio maana unaona hata wale wapinzani walipokuwa nje, Rais akatoa pesa yake Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha waje tujenge nchi yetu. Na hao hao wapinzani waje, kwa sababu ni Watanzania. Wapinzani wote ni Watanzania na chama tawala ni Watanzania, wote tuna haki sawa. Na ndio maana hii katiba ni ya wananchi. Lakini CCM tunaandika kwenye ilani kwa sababu ni takwa sasa tunaendana na wakati, tutengeneze katiba ambayo haitatuletea maneno mengi.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Na niwapongeze sana juzi Zanzibar ACT, umeona ACT Wazalendo na CCM juzi ikisimamiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan amesimamia kwa ajili ya hilo lote, kwa sababu ndio ujue maridhiano yale ni ya Tanzania nzima.
Hilo tutakuja kuliongea.
Wao wanaona kwamba ni Zanzibar, lakini aliyesimamia ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ukiongea kwa staha, kama kuna tatizo, rais wetu Dr. ni msikivu. Kama Zanzibar imewezekana, kwa nini hapa bara isiwezekane?
Tunataka maoni yako kwa mambo kama haya. Umesikia mwenyewe kiongozi akidadavua kwa kina, na anasema kwamba kila Mtanzania ana haki, na mtu yote aliko Tanzania, uwe mgeni uwe mwenyeji, kama umeingia kihalali, haki yako iko ndani ya katiba. Mheshimiwa Sikagonamo, neno lako la mwisho ni nini tuweze kutamatisha jambo hili leo? Maana najua kuna jambo hapa.
Jambo kubwa ambalo naweza kuzungumza kipekee sana kwamba kwanza tukubaliane kwamba walimu wana haki ya kushiriki siasa.
Wana haki ya kushiriki siasa.
Wana haki ya kushiriki siasa kwa mujibu wa katiba yetu, na ndio maana wana haki ya kugombea, kuchaguliwa na kuchagua kwa mujibu wa hiyo katiba tulionayo na kanuni za uchaguzi za nchi yetu. Na ndio maana kuna walimu wengi walikwenda kushiriki, walikuwa wanaomba ruhusa, wengine wanaomba ruhusa, wanashiriki, likishindikana. Na ndio maana wengine waliacha vituo vyao, walikuwa wanaomba ruhusa. Wakati mwingine Mheshimiwa Rais aliyepita marehemu mzee wetu Magufuli, nimesema Mungu amlaze mahali pema peponi, aliwahi kuwaambia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wote waliokwenda kugombea hizo nafasi watakuwa wamejiondoa wenyewe huko, lakini kiuhalisia walipaswa kuomba ruhusa, hata wakurugenzi pia wanaruhusiwa.
Atamlaza.
Sasa mimi nawaalika tu Watanzania, nawaalika Watanzania, nawaalika, nasema tu kwamba nisikilize, nawaalika Watanzania wawe watumishi wa umma kwa sekta mbalimbali, kwa maana ya walimu, wawe wa vyombo vya usalama kwa maana ya mapolisi, wanajeshi, usalama wa taifa, aidha ni magereza, watu wote ambao wanahusika, wote tujadiliane ili tutengeneze haki inayopelekea amani kwenye taifa letu.
Unawalika wapi? Chadema au wapi? Ndio.
Kwa sababu ili tuwe na amani ni lazima tukubali kwenda na haki. Haki ikitamalaki, amani itakuwa ni nyingi ya kutosha. Tukizungumza amani bila haki tutachelewa sana. Hasa hoja kubwa ni katiba mpya. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba asiwepo wa kuona sisi Chadema eti tunamchukia, na wala wao wasituchukie. Kikubwa wakubali kwamba hoja ambazo tunazipeleka, ushawishi ambao tunaupeleka, tukubaliane twende kwenye katiba ambayo itatujenga undugu wetu usitawanyike. Amezungumza masuala ya Dar es Salaam, mimi sitaki kujihusisha nayo kwa sababu hata sielewi hata alikuwa anatokea upande gani ambako alikuwa anapelekea mpaka watu wanafunga maduka. Lakini kama kweli kama tunaona kuna source ambazo tunapelekea mpaka watu wanafunga maduka, basi tuna haja ya kuzirekebisha zile.
Wewe ukushuhudia maduka yamefungwa?
Pale pale ambapo pana bahati mbaya au niseme bahati mbaya, wakati wa tarehe 7 mimi nilikuwa kijijini, mamangu alikuwa amelazwa. Kwa hiyo nilikuwa niko kumuuguza. Kwa sikuwepo Tunduma, sikujua nini kimejiri Tunduma, sikuwepo, siwezi kuzungumzia. Lakini kwa kweli nilikokuwepo shughuli zote ziliendelea na kila kitu kilikuwa kinaendelea. Sasa mimi nashauri tu kwamba serikali kama wanaona mpaka maduka yanafungwa, maana yake kuna sababu zinatakiwa, zinazungumzwa. Hata kama zile sababu wanaona ni za msingi, ni vyema tukatatua zile changamoto ambazo tunaziona kabisa pengine ni malalamiko au ni hitaji, liwe la wananchi, liwe la watu wachache, tuwasikilize, tulitatue ili mambo haya ya kufunga maduka na mambo mengine ambayo yatatupelekea maumivu kama tuliyokutana nayo ya Oktoba 29 yasijitokeze. Turekebishe changamoto.
Kutokana na mjadala huu jinsi unavyoenda na jinsi tulipofikia, inaonekana hoja kubwa sio kwamba nani anamiliki ajenda kuu, bali hoja ni jinsi gani Watanzania tunakwenda kupata katiba mpya na mustakabali mzima wa nchi yetu. Mimi sitaki niwe na maneno mengi na nani nimpe nani amezungumza zaidi, lakini nataka kusema kwamba maoni yako kama Mtanzania, sisi kama Alama Global Powerhouse Media letu ni kukufikishia ujumbe mubashara kutoka hapa studio zetu za Alama Global Powerhouse Media. Mwanzo mwisho ulikuwa nami Profesa Heri Sanga, na kipindi hewani ni habari na uchambuzi. Tutakujia tena wakati mwingine, nadhani tutaendelea na mijadala kama hii. Leo sio mwisho, bali ni mwanzo wa mambo ambayo unataka au unatakiwa kuyapata kama mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji wa Alama Global.